Alright, inaitwa Amplifier Clouds FM Live, unaisikiliza Frida Amani, Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa kwanza na tunaye Vido Vidox.
Mabibi na mabwana, right now ni time ya the one and only Vido Vidonga kwenye page number 1 kupitia Clouds FM Amplifier.
Woohoo! Woza.
Ni aje?
Eh bana, ni gudi gudi ukipanga nyumba au ukiishi nyumba karibu na Millard afu ukaenda kuomba chumvi. Unapiga selfie, unachukua chumvi. Frida huyu hapa.
Hapo ndo pazito. Kwenye chumvi sitakupa, lakini utaongea tu. Utatafuta namna.
Unaomba chumvi unapewa na sukari.
Nani wewe sasa? Mimi hiyo huruma sina.
Kabisa.
Sina.
Kweli?
Mimi tu mkweli.
Wewe chumba cha kupanga ulikuwa unaishije kwani? Mbona vile zile nyumba za watu wengi? Ama hujakaa nyumba hivyo?
Hapana.
Hujakaa eh?
See,
Alfred si mtu wa gorofani wa flati.
you know, classic 101, you know, man.
Au kuta alikuwa akae, labda alikuwa anakaa kwa ndugu.
Mchezo ni. Yaani hebu tuachane na nilipokuwa nakaa. Pata tusumbua.
Sema lakini Frida anapokaa sasa hivi unyama. Yani anaweza akamfungulia mtu gate akiwa huku ofisini, akiwa mjengoni.
Gorofani eh? Oh, anabonyeza tu button.
Kwenye simu nini? Yaani
Umefika eh? Haya sawa, nakufungulia.
amen. Mungu, unajua uzuri watu ambao wameshatangulia kwenye kufanikiwa wakisema Mungu anajua huyu itakuwa ni mshikaji wake, ananipa. Tuendelee baba. So mbaya.
Basi sawa.
Noma sana.
Tulianza na kutiz kuhusu issue ya Mimi Mars.
Yeah.
Na yeye mwenyewe umemsikia alisema kwa Millard pale anapenda privacy. Ndio jambo ambalo mpaka sasa hivi lipo kwa familia kwamba anaendelea vizuri, lakini mengineo ikitokea familia inahitaji kuwajuza itawajuza. Wamwache kwanza awe sawa.
Yeah.
Lamata ni mtayarishaji wa tamthilia ya Jua Kali ambaye amekuwa akifanya naye kazi vizuri.
Naam.
Najua wengi baada ya kusikia Mimi Mars amepata ajali wakawa na ile shauku itakuwaje sasa, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea hali ya Mimi Mars kwa namna yake yeye.
Yeah.
So watu wakawa na hofu labda kwenye Jua Kali anaweza akakosekana ama itakuwa vipi. Leo tuko na Lamata, ameamua kushare kwa upande wake kile ambacho anakifahamu na itakavyokuwa kupitia tamthilia ya Jua Kali.
Okay.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, anaendelea vizuri Maria wetu kiukweli kabisa.
Kwa upande wa huko kwenye tamthilia yako, wengine wanasema sasa itakuwaje na nini, wewe kama producer umefanyaje so far, na huwa mnatumia utaratibu gani kwenye kurekodi? Huwa mnashuti miezi 6 kambini alafu inaanza kuruka, ama mnarekodi kila baada ya muda gani?
Sisi tunashukuru Mungu, of course huwaga tuna, yani kazi yetu huwaga inakuwa mbele zaidi kuliko inavyoruka.
Oh.
Kwa hiyo inakuwaga mbele, Lakini hata kama ikitokea dharura kwamba mtu amepata shida, hauwezi kuforce, tunajua ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo huwa tunaweza kutafuta namna ya kufanya, kwa sababu uzuri Jua Kali na matawi mengi. Kwa hiyo matawi mengine yanaweza kaendelea wakati tunaangalia mambo mengine. Lakini kwa Maria tunaendelea naye vizuri tu, hamna neno lolote.
Okay, so far vitu vyake vinaendelea kama kawaida na vitaruka tu, watazamaji wake hawatomiss kitu.
Kwa kweli watu misikiti, kila kitu kinaendelea vizuri. Namshukuru na yeye mwenyewe pia anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaamini muda sio mrefu tutarudi naye kazini.
Unapata changamoto yoyote kwenye kutengeneza story ambapo inatokea mtu kapata matatizo kama hivi, ili uipindue tena kuiweka vingine ili watu wasikose ule utamu?
Ni kwa changamoto hivyo. Sasa uzuri nachoshukuru Mungu pia ndio mwandishi mwenyewe ndio inaosaidia. Kwa hiyo ukiona kitu kama hiki kimetokea, unajua namna gani ya kuswitch. Kwa hiyo una switch, maisha yanaendelea. Unajua unaweza ukaswitch hata kwa simu, jamani hichi hichi na hichi na kinatokea. Kwa hiyo kwangu inakuwa ni rahisi kidogo, sababu pia mimi ni mwandishi. Tunamshukuru tu Mungu kwa kila kitu, lakini kizuri Maria anaendelea vizuri, hilo ndio kubwa. Tuendelee tu kumwombea basi.
Maria ni Mimi Mars, yeye anamuita kwenye ile character aliyompa.
Yeah.
Nilipenda pia, niliona Jux alimuongelea vizuri baada ya kumuuliza, kwa sababu kwa nini nilimuuliza Jux? Si mnajua au inahitaji kuelezea?
Shemeji yake wa zamani?
Nakuelewa. Nilikuwa najaribu, nataka kusema hapo kwenye movie nyingi ambazo zinatokeaga nchi za wenzetu, si ndio?
Yeah.
Kama ni series ni nini, unakuta series imefanyika kweli baba. Unakuta series imefanyika hata miaka miwili nyuma ndo ikatoka na watu wakaziona. So hata mtu labda maisha au anything ambayo alikuwepo nayo, yani amebadilika, na ndio maana wanasema cast unachokutana naye, yani unaweza ukamwona kwa mfano, si baada ya series imetoka muda mrefu, wanakuja kuonekana labda kwenye nini, kwenye award shows ama nini,
Yeah.
Yeah.
the way walivyo na we cast ambao umetoka kuangalia series jana, huyu jamaa si alikuwa na manywele na mandevu na marasta, Alafu unamuona live hana hizo. Yani wanafanya muda mrefu.
Kumbe walishoot muda mrefu.
I think that's hiyo ni moja ya vitu ambavyo vina make it easy. Lakini Lamata amesema tu ni inategemeana.
Inategemeana. Kwa sasa hivi wataendelea kumuona, kwa kuna scene ambazo alishashoot. Wataendelea kumuona. Kwa anachokifanya labda sana sana ni ile kuitwist story ili endane na uhalisia. Baada muda mwingine ukisikia mtu huko anaumwa afu unamuona kwenye TV unaweza kuchanganyikiwa.
Okay. Inashangaza. Jamani, mbona hatuambii kuna ni movie, it's a movie.
Na isikushtue.
Na uliuliza swala la Jux.
Wewe unamjuaje?
Jux.
Kwa Mimi Mars.
Of course alikuwa ni shemeji yake. Na nadhani pia walikuwa wana. Kwa sababu si unajua especially mashemeji wa sisi ambao labda unakuwa ni bado vijana vijana nini, mawifi, ndugu, everybody anakuwa ni close naye. Sidhani kama wengi wao lakini.
Japo sio wote.
Tena ndo shemeji yako Jux.
Okay.
Unakuwa una karibu vizuri sana.
Sijajua walikuwa vipi close, lakini kwa mujibu wake wanasema walikuwa wakiwasiliana sana hata baada ya Jux kumove na Vanessa kumove on, walikuwa wanawasiliana.
Okay.
Sikia neno la Jux.
Jua kama siku mbili au tatu nilikuwa sijui chochote, to be honest. Sikupata nafasi ya kujua. Lakini kikweli mtu yote anapopata matatizo kama binadamu sio kitu ambacho kinaweza kuwa cha kufurahia au cha nini, kwa sababu tunahitaji. Mimi Mars ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye, yani ni watu ambaye hatuongee mara kwa mara, lakini tukikutana tunasalimiana, tunaongea, tuko sawa. Kwa hiyo nilikuja kujua, nadhani nimesikia hiyo taarifa kwanza kufuatilia, nadhani ilikuwa ni tayari ishaanza, washaanza kumfuatilia na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ni kwamba kumuomba Mungu, kama yuko sawa basi ni kitu kizuri, lakini kama ni bado tumuombe Mungu amsaidie arudi kwenye kazi yake, aendelee kufanya kazi yake, kwa sababu ni moja ya nguvu ya taifa. Mimi Mars anafanya vitu vingi sana na nini mtana. Pia ni mtu ambaye mimi namfahamu pia binafsi, kwa hiyo kiukweli namuombea tu aweze kurudi kwenye kazi yake.
Umemtumia labda text kumpa pole na nini?
No, sikupata hiyo nafasi kiukweli, kwa sababu nilitaka kwanza nijue jinsi gani mazingira yanaenda nini. Alafu nimejua kama hizi 2 days, nasema 3 days, 2 days. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa hivi naweza kuanza kufuatilia.
Kwenye simu huwa una uwezo wa kupelekea mtu akawa hawezi kupata usingizi vizuri. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati tunataka mgonjwa apumzike ili apone, maana yake ni kwamba yeye sasa kutokana na matumizi yake ya simu, maana yake hawezi kupumzika.
Kwa maana hiyo haina uhusiano wowote labda na mtu kapata ajali, ndio maana anazuiliwa, labda atakuwa amepata matatizo ya kichwa au kitu cha namna hiyo.
Yaani yote inaingia kwenye mchakato huo. Kwa mfano, mtu ambaye amepata ajali ambayo kama ulivyosema labda amepata changamoto kwenye ubongo, maana yake ni kwamba sisi tunatamani apate muda aruhusu ubongo wake upone, mchakato wa mawazo na changamoto nyingine za kiakili zisipelekee akachelewa kupona. Lakini wakati huo tunajua kwamba mtu anapopata wasiwasi, yani anxiety, au anapopata stress, kuna mabadiliko yanayotokea ya kifiziolojia ndani ya mwili ambayo yanapelekea pengine damu isukumwe kwa nguvu zaidi, yani shinikizo la damu lipande, au inaweza ikatokea sio tu shinikizo la damu likapanda, lakini ukakuta hata kemikali nyingine ambazo sio muhimu sana zikamwagika, na matokeo yake sasa ule mchakato ambao ulikuwa unajaribu kusaidia ubongo upunguze shinikizo ukawa unashindikana. Sasa ubongo ukawa unazidi kupata shinikizo na hali ya kuweza kupona ukawa unazidi kuchelewa.
Umemsikia vizuri eh?
Yeah.
Sababu za Dr. Isaac kwamba kwa nini mgonjwa mara nyingi anashauriwa asitumie simu. Sio tu kwenye ajali. Hii ya kuongea, mimi simu yangu iliharibika, nilikuwa naiona imeharibika na ile pale. Ai, kwa naona kana naumwa.
Ikawa inakutesa.
Ah, sana.
Hivi kwa nini jamani simu, yani kitendo cha simu, simu ina addiction kubwa jamani. Sisi tunatoboaje?
Sio kama unaweza kukaa mbali na simu zako kwa masaa 5.
Alafu yani ubaya wa simu hata ukiweka hivi, yani simu inakutaka ukae nayo tu hapa hivi. Kama mtoto
Yeah.
Uishike.
umbembeleze, hata hamna chochote cha maana unachokifanya unaiangalia wafanya nini. Kweli that's a problem, we should solve it.
Kabisa.
Yani ukiona kwanza kitendo cha kwamba labda umekatwa hamna internet kwenye simu yako, akili yako haikwambii niachane nayo nitanunua baadaye. It's okay.
Utaforce hata utakopa.
Una force, unakopa, unapigia watu, unahangaika.
Lakini pia maisha yetu yanategemea sana simu. Kwa acha tu tuishi na. Kuna muda kula yote iko hapa.
Na generation imebadilika by the way.
Lakini
Hata madogo zamani sisi wakati ni wadogo tunakuwa tulikuwa tunachezea magari kwenye mchanga. Kama ukikosa lile gari la toy lile la kununuliwa utatengeneza la kwako la waya. Lakini sasa hivi madogo sasa hivi hawatengenezi magari ya waya.
Ni iPad.
Wana tablet sijui.
Hawatengenezi baiskeli za nani za mbao. Sasa hivi wao ni iPad, ni YouTube.
Wanajua katuni zote, wanacheza magame kwenye simu zao, yani mambo ni mengi.
Noma.
Eti lipia kifurushi mtoto angalie katuni da. Sisi tuka tunaenda kuangalia TV kwa jirani na tukirudi fimbo.
Ah, kia Mungu, mambo ni mengi.
Sawa, mmeliona lakini na Harmonize na Posh lakini. Mwaka jana alisema pendi tena posti tena, vipi imekuwaje?
Moyo.
Moyo eh? Na ukiangalia wanachokiposti, kwa sababu kwenye posti ya mwisho ambayo imepostiwa mchana huo, Posh amemposti Harmonize akasema Adamu wangu mimi hapa.
Halo.
Alafu Harmonize akasema sio tu damu, hata figo na kutolea Eva.
Yaani kwamba wao ndo binadamu wa kwanza nini?
Neno ameshajipa na majina.
Adam na Eva nini? Wanapendana, hujaiona nini?
Alafu akasema mapenzi ni uchizi. Ila naye Posh naye kajimaliza akasema nakupenda bana, mimi sielewi.
Mimi nahisi bana kama wanaigiza hivi.
Kwa nini uhisi hivyo?
Sijui, yani sijui kwa nini nahisi hivyo. Yaani muona kama imekuja haraka haraka, amegombana na DJ wake.
DJ Sef.
There's a day aliposti kwamba sijui roho inamuuma sana, yeye hajafurahia sijui kugombana na DJ wake, maneno anayoyasikia. Sasa kama kweli hujafurahia, why are you posting the woman that sijui yani, imewahi kuwa public hivi, imewahi kuwa public 7 na Posh.
Kuna kipindi ulikuwa unajiachia na posti baadhi ya vitu pao. Alafu Harmonize alisema pia kwenye ile posti ya kwamba hawezi kushare na ndugu. Hawezi kushare mpenzi na ndugu, na Seven anamchukulia kama ndugu yake.
Okay.
Sasa alituchanganya.
Labda alimaanisha ndugu wa damu. Seven sio ndugu yake wa damu.
Ananichanganya hata mimi.
Mapenzi bana, wanasema katika facts 35 za mapenzi duniani, moja kati ya fact ambayo inasimama sana ni kwamba kuwa kwenye mapenzi, kuwa in love ni kama umeingizwa kwenye dawa za, umetumbukia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya.
Kwamba
Unaweza usijikute
Frida haelewi, somo aliingia.
wewe unakuwa haujioni kwa nje na wala haujijali kwa nje. Unachojali ni hitaji la nafsi yako.
Na kuelewa mkubwa.
Najua Frida kazi sana.
Mungu naomba nisije nikakuta kwenye huo uraibu. Hapana kwa kweli.
Ila wewe nilisha kumfanyaga interview, sio unaikumbuka. Akawahi kusema ya kwamba nilimuuliza kuhusu issue ya uhusiano, akasema yeye alikuwa na mtu nje anamuonesha kama wako pamoja, lakini akiangalia matendo anapigwa matukio balaa.
Yani ndo pale nilipojifunza sirudi tena. Yani hata iweje.
Okay, na Harmonize ameonekana kuwa mtu wa furaha sana siku hizi.
Anafurahia.
Amechangamka kidogo.
Alikuwa yacht beach, kwenye yacht party nini, alikuwa kwenye boat yani ile, wako na Posh nini.
Wanapendeza.
Alafu si unajua vitu vyake. Ukimwangalia Posh maumbile alivyojaliwa, basi ndo Harmonize unamuona huyu hapa.
Na moja kati ya facts 35 za mapenzi duniani.
Hizo ni zako lakini au
Zipo kabisa duniani, zinajulikana na wataalamu. Wanasema kwamba hugging your partner, yani kumhug mpenzi wako kunaweza kukusaidia siku zako zijazo zikawa za furaha sana, kwa sababu inakuondolea stress. Yani kuhug mtu ambaye unampenda, partner wako, unaweza kuwa na siku zijazo za furaha kwa sababu inakuondolea stress.
Sasa mkumbatiane mko mna madeni. Taona stress zinaondoka haziondoki. We, acheni utani bana wewe bana, mimi sitaki.
Hamna, zinaweza zikaondoka au zikapunguzwa. Kweli?
So
Hivi unajua neno moja ama sentensi moja ya mtu unayempenda na kumkubali na kumwamini inaweza kukusaidia kubadilisha situation ulionayo kwa kiwango kikubwa sana.
Kwenye facts nyingi zile. Inategemea lakini situation gani.
Inaweza kawa ni situation yoyote.
Sijui kama kwenye hizo facts wameandika kwamba ukiwa kwenye mahusiano yani usijimalize. Wameandika? Inabidi watuandikie. Kwa sababu hata tu ya message eti ndo kama una matatizo au na nini ikaondoa, huko ni kujimaliza.
Anakupa relief, anakupa ahueni. Ni kama faraja, lakini sasa faraja kwa engo nyingine, yani
Okay, so kwa mfano, niko zangu nimekaa nyumbani sijala siku nzima. Message yake ikaja, baby umekula.
unashiba.
Hapo nakuwa sawa.
Kwa unashiba?
Au yani kuna namna akili yangu inakaa sawa, inasema, kwa kweli hapa
Unashiba hapo.
Nisikia nimeshiba.
I'm fine. Najisikia nimeshiba hapa jamani. Nimekula wazee. Au?
No, sio kwa kiwango hicho.
Sema mimi namuelewa. Ushakuwa kwenye una matatizo, una stress tu zako za kazi, za mambo mengine.
Yeah.
Alafu kuna simu ya mtu ikiingia, yani ukiongea naye dakika 3, yani unapata energy ya kutosha.
Kabisa. Na hajakupa pesa huyo mtu, wala hajakwambia anakupa pesa.
Yeah.
Hapana.
Mimi labda uniambie utatuzi. Yaani hivi hivi kikawaida siwezi kuwa sawa. Yaani sawa hujanipa pesa lakini umenipa utatuzi wa lile jambo ambalo yani hata idea au nini, yani kwanza siwezi kuongea na wewe. Yaani if nina mambo yangu mengi, mimi siwezi kuongea na wewe. Hata uwe mpenzi wangu nakupenda vipi.
Lakini ndo akipiga zile I miss you na unaona kana kuchanganya.
Yani ndo utakuwa unanipa stress kubwa sana. Yani nitajiuliza kweli hichi ndo ni kitu ambacho nimekiangukia mimi kwa maisha yangu, nimemkosea nini Mungu? I'll ask myself that.
Da.
Hapo na unajua nakwambia I miss you hana shilingi 10 ya kukupa.
Basi usinipe hiyo hela, nipe idea nafanyaje ili niweze kupata, unanitatuliaje? Lakini hivi hivi tu hapana. Ila that's me. Kuna wengine kweli wanapenda hiyo. Mi mpenzi wangu yani hata nikiwa na njaa nini akinipigia tu najisikia niko auheni, unaumwa wewe.
Itabidi hizo fact 30 na ngapi umesema Millard?
35.
35.
Itabidi uje nazo vizuri tuangalie Frida anaondoka na ngapi.
Kweli kabisa.
Kwa kweli.
Kama mkeka.
Kwa kweli.
Sawa, mimi nimalize page 1, lakini mmeisikia kauli ya Chidi. Chidi kaamka leo kama hajafurahishwa na baadhi ya vitu mtandaoni.
Okay.
Msikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nimejikuta nijiulize tu kwamba sijui kwa nini kila napozungumza inaonekana kama ni madawa. Kila mtu anajikuta madawa, madawa, madawa. Wanaonielewa ni wachache sana. Sijajua watu wanataka niongee kama nani, yani niongee kama mtu huyo, labda kama msanii fulani au kiongozi fulani au sijui nani, na niongee kama huyo ili tufanane, au ionekane najifananisha, au ionekane mimi madawa, au ionekane na yeye madawa, au ionekane sisi wote madawa, au ionekane sisi wote sio madawa. Sijui watu walipenda niongee nizungumze kama nani, kwa sababu ninapozungumza mimi naonekana madawa. Sasa sijajua watu walitaka nizungumze kama nani, mfano labda ili ionekane sio madawa.
Lakini mbali ya yote, achaneni na madawa yangu, kwa sababu sasa nazungumzia madawa kama hospitali. Kwa hiyo achaneni na madawa yangu, hapo angalieni kinachoongelewa, nini mnaambiwa na muwe aware. Umeona, kwa sababu sio vitu vyote nafuatia, lakini na imani kuna vitu ambavyo naongea itakiwa mvifikirie zaidi kuliko swala la madawa. Hilo ndio swala ambalo nimelifikiria mimi kwa haraka haraka. Na vile vile watu waangalie sana vitu wanavyovirekodi. Ukiona kama wewe kama mwandishi au kama mtu wa habari unaona kabisa hii point jinsi labda Chidi alivyoongea haiko sawa, ndio maana kuna kitu kinaitwa editing. Sasa msiweke vitu eti bila kuedit. Kama kweli unaona oh, hapa mimi naweza nika edit na isitengeneze sio content kwangu, alafu nikakuwa nimemsaidia Chidi. Lakini kama ikiwa kwamba unaacha kitu ambacho ukiona wewe watu watakiona tofauti, bado uweke content, sio swala zuri kwa kifupi. Kwa mimi yani nimeona leo tu ni wazi hivyo.
Mmemsikia?
Okay. Sawa.
I believe watu wakiwa wanasema lolote kuhusiana na Chidi Benz, watu wengi wao huwa ni tunaongea kwa upendo kwake.
Yeah.
That's the only thing I can say.
Sawa.
Vido Vidox, asante kwa kuishi na sisi kwenye page 1.
Na ina noma.
Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Ikumbatie Clouds, kuna kituo kinachofuata page namba 2.
Oh yeah.
Au sio?
Naam.